E bwana, dakika 5 zilizopita wanasimba wamemtangaza mchezaji Saido Ntibazonkiza kujiunga na klabu hiyo ya Simba kuitumikia Simba wekundu wa Msimbazi, wakiposti katika peji yao dakika 5 zilizopita. Mchezaji huyo wa zamani wa Geita Gold ambaye alivunja mkataba toka muda sana, wanasimba hao wameweza kumsajili mchezaji huyu Saido Ntibazonkiza. Ni nyota kabisa, tulizungumza toka awali kwamba ataenda kwa ofa vitu vingi sana, hususani katika Simba kuwapoteza wachezaji wao muhimu, wengine pia wakiwa majeruhi na wengine pia wakiwa katika mgogoro wa kuongezewa pesa. Kwa hiyo mchezaji Saido Ntibazonkiza ataenda kuwasaidia sana, ataenda kwa ofa vitu vikubwa sana wachezaji wake wengine ambao wanachezea pale pale Simba. Nikimzungumzia Saido Ntibazonkiza anaenda kuungana na Chama pia, lakini ukizungumzia Simba wanakosa sana striker pale mbele, hususan Moses Phiri akiwa amepata injury ya kama miezi 6 hivi akiwa nje ya uwanja akifungwa na hogo kabisa katika picha ambayo inasambaa, lakini wanasimba huyo wamemtambulisha na Hemed Hari akithibitisha katika kauli yake hiyo kwamba atamtambulisha mchezaji huyo wa kwanza. Ikishindikana ili zoezi la kumtambulisha tarehe 22 ilishindikana kumtambulisha mchezaji huyu, lakini pia huyu ni mchezaji wa kwanza tu ambaye ametambulishwa, lakini hivi punde tu ametambulishwa mchezaji huyu Saido Ntibazonkiza, lakini atatambulishwa tena mchezaji mwingine baadaye hapo. Ahmed Ally anazungumzia katika swala hili la kuongeza wachezaji katika kikosi hiko na kupanua kikosi hiko cha wanasimba, na akidhihirisha zaidi kwamba akiwaomba wanasimba na mashabiki wake kuwa na subira na timu yao na kuwa na imani na timu yao. Huyu ni Saido Ntibazonkiza ambaye anaenda kuofa kitu kikubwa sana wanasimba. Tutegemee mengi bwana. Kabla ya kuendelea mbele, usisahau kucomment na kulike katika peji yako hii na katika chaneli yako hii ya Boom Trending. Acha komenti yako hapo kwa kupata habari mbalimbali za kimichezo ambayo exclusive sana. Hatukupi habari za uongo, tunakupa habari ambazo ni za uhakika na zinakuofa wewe mpenzi mtazamaji katika hii chaneli.